Asifiwe. Tengeneza vizuri, tengeneza vizuri. Hapo umeridhika? Mambo mengine utajifunza tu, ndio mwanzo. Tengeneza vizuri, kiache kidondokee huko kabisa. Sawa sawa. Hapo umeridhika? Haya, na usimwangalie kipolisi polisi, muangalie vizuri kabisa. Haya, mtazamane Hollo. Pressure ziko juu. Ya kwake iko juu. Basi ninaomba sasa usogee nyuma kidogo. Sogea huku katikati. Na Hollo nikuombe sasa usogea huku, na ua hilo naweza sasa ukaliacha. Wakati huo tunaomba mic isogee hapa. Ninawaagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaounganishwa katika ndoa kinyume na ilivyoruhusiwa na neno la Mungu hawaunganishi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Na sasa nitaomba mhubiri utashika maiki kwa sasa, alafu utasoma maneno nashuhudia kwa kweli.
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi mhubiri Ezekiel Ndogo kuunganishwa katika ndoa na Hollo Zakaria Nyanza.
Haya, mpe maiki.
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Hollo Zakaria Nyanza kuunganishwa katika ndoa na mhubiri Ezekiel Ndogo.
Sawa, rudishie maiki. Mchungaji mhubiri, naomba nikuulize maswali machache. Je, unamkubali mwanamke huyu Dr. Hollo awe mke uliyemwoa kihalali?
Kwa zaidi ya 100% namkubali Pastor.
Huu ni ujasiri wa kichungaji. Je, unakubali kuishi na Hollo katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio, nakubali Pastor.
Mtazame. Je, utampenda?
Ndio.
Je, utamtunza?
Ndio.
Je, utamfariji?
Ndio.
Na je, utamheshimu?
Ndio.
Na je, utafanya hayo katika ugonjwa na katika afya?
Ndio.
Je, uko tayari kuwaacha wengine wote?
Walikwisha kuachwa.
Jamani, Bwana asifiwe. Yaani uwe wazi tu, kama yuko Muhunze kule au Mzizima wapi,
Ndio huyu niliye naye hapa.
Rwanda,
Ni huyu peke yake niliye naye hapa.
Jamani, Bwana asifiwe. Je, unakubali utaishi na Hollo peke yake tu siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, mpe maiki Hollo. Nani ashike mwenyewe maana si kusoma sasa. Dr. Hollo,
Abe.
je, wewe unamkubali mwanamume huyu mchungaji mhubiri awe mume aliyekuoa kihalali?
Ndio, nakubali.
Je, utakubali kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu mkiwa pamoja naye?
Ndio, ninakubali.
Je, wewe utampenda?
Ndio, ninakubali.
Na nafurahi unamtazama vizuri kabisa. Je, utamtunza na utamfariji na utamheshimu katika ugonjwa na katika afya?
Ndio, ninakubali. Ndio, ninakubali. Ndio, ninakubali. Ndio, ninakubali.
Wewe je, Dr.
Tayari kuacha wengine wote.
Niko tayari, nimeshawaacha wengine.
Na ruhusu network search tu, search kule Iringa. Sasa ulikuwa Iringa wewe? Dar es Salaam. Iringa ukwenda kwenda? Polo kama wako Iringa wapi kote. Network imesearch imemaliza.
Imeisha, hamna bando.
Bando limekatika.
Imeisha Muze.
Limefika Muze likakata. Jamani, haleluya! Hii ni kali. Imesearch ikafika Muze ikapata ikakata. Je, wewe uko tayari kuishi na mhubiri tu peke yake siku zote, ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Niko tayari.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niombe upige hatua kidogo, na wewe nenda katikati kidogo, alafu utashikana hivi mikono, alafu shika karatasi yako. Sasa ni vizuri ukazingatia masharti na vigezo vyote. Moja, usisimame kipolisi polisi, simama kichungaji, kwa tabasamu kichungaji. Bwana asifiwe. Alafu ukisoma unainua macho unamtazama ili aone kweli unampa ahadi. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa, Nimrod, wewe mshikie maiki, alafu watakuwa sasa kila mmoja anatoa kiapo kwake, kiapo chake kwa mwenzake. Tutaanza na mhubiri kwa Hollo. Na wasi watu wote.
Na wasi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi mhubiri Ezekiel Ndobo na kutwaa wewe Hollo Zakaria Nyanza uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu, nitakupenda siku zote.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya. Haya, zamu yako sasa Hollo.
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Hollo Zakaria Nyanza na kutwaa wewe mhubiri Ezekiel Ndobo uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mmesikia mhubiri alivyotoa sauti kali ya kichungaji, yaani hakuna kuogopa. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba mshikane mikono, mikono yote. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu mhubiri Suleiman Ndobo pamoja na Hollo Zakaria Nyanza wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa.
Nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na kwa mambo haya wametoa ahadi kwa kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo haya kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Enoch Marwa Sando, kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa neno la Mungu kupitia kanisa lake na kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kutangaza rasmi ya kuwa leo hii tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2020, tukiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyegezi jijini Mwanza, South Nyanza Conference, napenda kutangaza rasmi ya kwamba mhubiri pamoja na Hollo wamekuwa mume na mke rasmi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapenda nichukue nafasi hii kualika wote mahali pale ulipo, utainamisha kichwa chako, utafumba macho, na nikualike ushiriki kuomba baraka kwa ajili ya hawa wawili ambao Mungu amewaunganisha halali katika ndoa jioni ya leo. Wakati sisi hapa tunapiga magoti, na niombe kwa sababu ya heshima, Mchungaji Mlozi utatoa ombi ambalo hata mwenyekiti angelikuwa hapa angeliomba, tunapokuwa tukiombea baraka wawili hawa. Tupige magoti.
Basi na tuombe.